Bwana Khalid, mlikuja na slogan ya kwamba mnajenga timu, nyie ubingwa hamuutaki. Lakini mara baada ya mechi ya jana tayari mashabiki wa Simba Sports ni kama vile mshaanza sasa ule wimbo kwamba Simba bingwa. Kila utakayemuuliza anakuambia Simba bingwa. Sasa hivi mmebadili gia angani. Ile swala la kusema mnajenga timu linakuja mkifanya vibaya. Mkifanya vibaya tu mnasema mnajenga timu. Mkifanya vizuri nyie mabingwa. Hii imekaaje bwana Khalid?
Kwanza nataka nikwambie kitu kimoja. Timu yetu kweli inajengwa kwa sababu ya nini? Kwa sababu ukiangalia usajili tuliofanya ni mkubwa mno. Kwa maana hiyo usajili mkubwa tulioufanya maana yake ile timu ni mpya. Sasa kama ile timu ni mpya maana yake lazima ijengwe. Sawa eh? Sasa na kocha alipokuja alikuja kwa lengo la kujenga timu. Lakini wakati anajenga timu lazima ajenge kwa kutegemea mazuri na kusogea mbele, sio kurudi nyuma. Kwa hiyo kama anaenda vizuri, why not asichukue ubingwa? Utamwambia wewe kwa sababu ulituahidi unajenga timu ubingwa usichukue? Haiwezekani. Umeshaona? Ndio sawa sawa na wewe umejisikia njaa. Sawa? Umeenda kula labda sambusa moja tu, lakini baada ya kula ile sambusa ukajisikia umeshiba. Utasema tumbo langu usishibe? Inabidi ukubaliane na kilichokuwepo. Kwa maana hiyo sisi kama mashabiki, kocha alipokuja akasema anahitaji muda ya kujenga timu, na sisi tukampokea na tukamwambia tuko na wewe. Anaenda vizuri, ametuambia yuko asilimia 58. Tuko naye pamoja. Sasa je, nafasi ya kuchukua ubingwa? Maana unajua anaweza kukutana na timu mbovu mbovu tu. Umeshaona? Ndio kama hawa jamaa hawa nakwambia wabovu hawa. Hawa kawaida tu. Umeshaona? Wa kawaida sana hawa.
Yanga Afrika.
Ya wa kawaida mno.
Tarehe 8 unaye kaka.
Nasemaje? Tarehe 8 naye na itakuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila kitu kimefungwa. Tunaenda kucheza mpira.
Ishatokea lakini Mlicheza nao kipindi cha Ramadhani na baada
Nasemaje? Nasemaje? Tunaenda kucheza nao safari hii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na vitu vyote vimefungwa. Kwa maana hiyo tunaenda kucheza mpira. Sasa tutajua pale Scania R420 na Suzuki Carry zitajulikana hapo. Ndio tutakuja kujua Scania R420 na Suzuki Carry. Zitakuja kujulikana pale.
Kipigwa tu.
Ni vitu viwili tofauti. Sawa eh?
Kikosi cha Yanga na Simba.
Vitu viwili tofauti. Kule kuna wazee, yani wachezaji wa Simba. Mimi nataka wakiingia uwanjani tarehe 8 kwanza waanze kuamkia shikamoo.
Shikamoo.
Kwa sababu gani? Hakuna mtu alikuwa saizi yake pale. Kila akiangalia pale wazee watupu.
Mbona Simba mna wazee Fabrice Ngoma?
Wale wanafanya finishing, wanamaliza kazi yao iliyobaki.
Joshua Mutale.
Umeshaona? Sasa Joshua Mutale mzee. Sasa kama Joshua Mutale atakuwa mzee, Chama utamwita nani?
Ajuza.
Kikongwe.
Kikongwe.
Mimi nadhani tutakuja kupata majibu.
Ya umri wao.
Ila tu kuna kitu kimoja. Kuna kitu kimoja.
Niambie.
Hiyo biashara ya tarehe 8 kuja kutuletea Ramadhan Kayoko. Biashara hiyo kwa kweli safari hii tutakuwa tuko kwingine.
Mbona mnaanza kujitetea?
Sio kujitetea. Nadhani kila mmoja ni shuhuda wa kilichotokea mara ya mwisho. Sisi tunahitaji refa mwenye kuzielewa na kuzitambua na kuzifanyia kazi sheria 17 uwanjani.
Sasa Khalid, marefari wetu hawa kila mechi tunawalaumu, aje nani?
Ngoja ngoja. Marefa tunao Tanzania.
Wakina nani?
Wako marefa, hakuna haja ya kuwataja, lakini marefa wapo. Haiwezekani akakosekana refa yoyote aje apatikane Kayoko tu. Kayoko naye angalie biashara kuja na matokeo yake toka nyumbani, awe naye makini. Unajua katika mchezo duniani usiokuwa na heshima wala adabu ni mpira. Yaani ndo mchezo duniani usiokuwa na heshima wala adabu. Yaani mtu anaweza kumkosea mpaka babake, afu akarudi nyumbani akaanza kusema mtume, pale nilimkosea baba pale. Akaanza kutafuta njia kuomba samahani. Umeshaona? Kwa hiyo asije akaja akakosewa akaona kama anakosewa. Umeshaona eh? Hii biashara kuja na matokeo kutoka nyumbani ni mambo mabaya sana. Kwa hiyo sisi tunachotaka tukacheze mpira. Umeshaona? Hii biashara ya Kayoko sisi hatuitaki, au niongelee mimi. Najiongelea mimi kama mimi, nisimjumulishe mtu. Sawa? Mimi kama Simba halali. Sawa? Kwa kweli nitafurahi sana. Nitafurahi sana tena sana kama TFF watakaa chini na kuona ukubwa wa ile mechi na umuhimu wa ile mechi ndani ya Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa sababu mechi ile haiangaliwi Tanzania peke yake.
Ile mechi inaangaliwa dunia nzima. Umeshaona? Kwa hiyo tusiharibu ule mpira. Asije akaja akawaumiza hisia za mamilioni ya watu kwa ajili yake yeye mtu mmoja. Sawa eh? Kwa hiyo mimi ningependa tuangalie jinsi ya kuweza kufanya ile mechi ikawa ni nzuri, ikawa yenye mvuto mkubwa. Umeshaona? Na kuongeza thamani ya soka letu hapa nchini.
Khalidi, hapo hapo kwenye swala marefa, kabla tujamaliza mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Bwana Khalidi, nyie mkishinda refari akiwa upande wenu mnasema huo ni ubaya ubwela. Lakini mambo yakiwaendea vibaya mnatangaza kuwatembezea sanda marefa. Sasa kwa nini msiwatembezee na wakati wa ubaya ubwela?
Mimi nitakwambia kitu kimoja.
Niambie.
Sisi ni watu wenye akili timamu.
Ndio.
Sawa eh? Huwezi ukakaa ukamsema mtu wakati mtu anafanya kazi yake vizuri. Umeshaona? Mtu asipofanya kazi yake vizuri lazima ataambiwa. Umeshaona? Hata Chasambi alipokosea juzi aliambiwa umefanya makosa. Umeshaona? Kwa hiyo ina maana refa akichezesha mpira kihaki. Umeshaona? Kwa nini tusisifie kwamba ubaya ubwela unafanya kazi? Why not?
Lakini kwenye ubaya ubwela Khalidi, mna utafsiri vile kwamba mmewafanyia watu ubaya ubwela. Mlifanya hivyo dhidi ya Mashujaa kule Kigoma, ubaya ubwela, dhidi ya JKT ubaya ubwela. Tunanukuu yale ambayo tunayasikia. Baada ya mechi mnasema huo ndo ubaya ubwela. Kwa nini kwa Kayoko hamkukubali ubaya ubwela mpaka leo mnamtaki tena mkutane naye?
Mimi nitakwambia kitu kimoja. Ubaya ubwela ni yale matokeo yanayofanyika uwanjani na klabu ya Simba hususan kwa wachezaji pamoja na benchi lao la ufundi. Umeshaona ya kwamba wachezaji wamefanya ubaya ubwela, wamepiga show ya kibabe. Umeshaona? Ule ndio ubaya ubwela. Umeshaona?
Akiwabeba mnasema ubaya ubwela.
Refa mechi gani kwa mfano refa alitubeba?
Tukirudi mechi kule Kigoma, ubaya ubwela mlisema hivyo. Mechi ya JKT kapatikana penalti ambayo mpaka wenyewe walikuwa hawaelewi, lakini tukasikia tena ubaya ubwela.
Wao hawaelewi kwa sababu kutokana na kasi na spidi ya mawinga na washambuliaji sawa wa Simba, ndio maana wakawa hawaelewi kinachoendelea. Walikuwa wanaona vitu tu vinapishana pishana, lakini yani wanavurugikiwa. Umeshaona eh? Kwa sababu ukija kuangalia Kibu nadhani karibuni atarudi uwanjani.
Bwana, tayari shughuli nyingine.
Kibu atakaporudi uwanjani, huku una Kibu, huku una Mpanzu. Sawa, katikati una Ateba, hapa nyuma una Charles Ahoua. Sawa, wewe unategemea hawa watu wakianza kupishana pishana, si lazima uone kizunguzungu eh?
Uelewe mkabe yupo.
Unaweza ukajiuliza huyu jamaa mimi nilimkaba kapitaje? Umeshaona? Wewe unajiuliza nafsi yako, huyu mimi nilikuwa nimemkaba mimi, kapitaje? Kuja wakashangaa imekuwaje?
Hawaelewi.
Hawaelewi.
Watu wana spidi kama umeme.
Sawa. Ile ndiyo kazi mahususi alikuja nayo kocha Fadlu, kuja kubadilisha uwanja mzima. Wale wachezaji 11 mule ndani, ndio maana anakwambia bado anaendelea kujenga timu na yuko 58%. Kwa hiyo swala la ubaya ubwela utatembezwa na utaendelea kutembezwa mpaka mwisho wa ligi.
Na watu watakutana nao sana.
Wapo bado wataendelea kukutana nao na watasimulia, bado hawajasimulia.
Sawa. Hadi tumalize na hili kwa uchache tumeona ubora ambao amekuwa nao Shomari Kapombe. Asisti 3, magoli 3, akiwa amechangia magoli 6 ndani ya Simba Sports Club. Na tukiangalia karibuni mechi 3 mfululizo, Shomari kiwango chake kinazidi kupanda kama jinsi ambavyo Simba anazidi kupanda kila siku kwenye viwango vya ubora Afrika na kwenye ligi yetu.
Nataka nikwambie kitu ya kwamba niliwahi kukwambia Simba kila mmoja ni mfungaji.
Kila mmoja
ni mfungaji. Haijalishi ni beki, haijalishi ni winga, haijalishi ni forward, haijalishi ni kiungo mkabaji wala kiungo mshambuliaji.
Bado kipa.
Na ndio maana niliwahi kukwambia usije ukashangaa kumuona hata Pimpin Kamara na yeye ametia kitu kwenye nyavu na yeye akaingia katika orodha ya wafungaji.
Kamara ameenda kufunga.
Sawa. Kwa hiyo kitendo cha Shomari Kapombe kufunga magoli matatu, kuasisti magoli matatu, kuingia katika orodha ya wafungaji ambayo wameweza kuhusika katika ufungaji na kuasisti na akahusika kiujumla katika magoli 6 ni jambo la kawaida kabisa.
Sio jambo
Kwa maana hiyo inakuonesha jinsi gani kocha Fadlu anavyofanya kazi yake kiufasaha.
ndio maana amezingatia maeneo yote muhimu.
Kote amepita, na ndio maana unaona viwango vya wachezaji vinapanda na wachezaji wao wenyewe wanaridhika na kocha wao, na ndio maana wanaweza kujituma zaidi na zaidi kuweza kufanya makubwa ndani ya klabu yao na wao wenyewe binafsi, na kumridhisha na kumuonesha kocha wao ya kwamba wao wanaweza na wanafanya.
Sawa sawa.
Yeah.
Umepewa mwaliko wa ndoa ya Azizi.
Kwa kweli bwana, nimesikia tu kwamba sare ya harusi washapata.
Una mipango tarehe 15, tarehe 15 siku ya kutoa mahari. Kitu kama hicho. Na ndo nakuuliza wewe ndugu yangu, umepata taarifa yoyote?
Mimi taarifa niliyoipata ni moja ya kwamba wenzetu washapata sare ya harusi juzi. Nimesikia sare ya harusi washaipata. Kwa hiyo wanajiandaa na harusi, ila sijapata tu tarehe za harusi. Ila sare najua washapata.
Au ndo hii ya Azizi?
Ya?
Ndo hii ya Azizi inayosemwa? Sababu hapa kuna taarifa nasema Jumamosi napokea mahari tarehe 15 mwezi wa pili. Jumapili sasa ni harusi nyumbani kwa bibi harusi. Harusi unajua Waislamu.
Okay.
Afu sherehe sasa. Sherehe kubwa itakuwa Jumatano tarehe 19 mwezi wa pili. Na wote mmekaribishwa.
Kwa maana hiyo sasa itakuwa hii sare walioipata juzi ndio hiyo ya Jumapili. Okay, sawa sawa. Sawa sawa.
Kwani ndio timu ya kwanza kupata sare wala Khalidi?
Sio timu ya kwanza, lakini si ndio walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya harusi.
Kumbe harusi, kumbe matokeo yanaambatana na hii shughuli.
Ila nimeshangaa tu sijui kwa nini keki ziliondoka zikuliwa.
Bwana, keki ina jina la Chasambi basi.
Na bado hawa
Au mmecheza mechi yao.
mechi yao sisi tuicheze kwa ajili ya nini? Hatuna kazi za kufanya. Unajua sisi tuna kazi nyingi za kufanya mzee. Sisi tuna kazi ya ligi, sisi tuna kazi ya ligi kuu, tuna kazi ya kimataifa.
Moja wapo ndio hiyo kuwarudisha nyuma.
Umeshaona? Sisi msemaji wetu hawezi kualikwa ovyo bwana, wakati yeye anajulikana na kazi nyingi huku. Ile ndio moja ya propaganda, wamvalishe suti na yeye aende wapate cha kuongea.
Umeona Aziz Ki lakini yuko na Mobeto.
Anaona? Naona.
Mobeto huyo Simba. Na mshamtumia sana kwenye kazi zake. Au hii ni moja hapo ya kazi bwana Khalid?
Sasa hiyo bwana watajuana Mobeto na Aziz Ki.
Tunataka tupate dodoso. Hii ni moja hapo ya shughuli ambayo
Lakini sasa huyo mwenyewe Aziz Ki si anaondoka nasikia.
Sasa hii ndoa itakuwaje? Au sio ndoa hii kama unavyosema propaganda?
Pengine inaweza kawa ndoa, si ataondoka na mkewe.
Bwana Khalid.
Kwani mke si ukishakuwa kwake? Kwa maana hiyo inabidi aondoke naye.
Sasa atapata uraia Burkina Faso?
Hayo tena ya kwao. Hayo tena ya kwao sisi.
Kwa zile sare zinaambatana hili tukio.
Sare za harusi hizi. Sio mimpa zawadi. Unajua wao walisahau. Wao walisahau. Walikuwa wako busy na issue ya Chasambi. Umeshaona? Wakasahau kwamba wana harusi ya Aziz Ki. Sasa Mwenyezi Mungu kwa hikma zake akaamua kuwakumbusha nyinyi mna harusi kesho kutwa, ngoja tuwape sare. Akawa hapa sare ya harusi, basi mambo yakaenda mjarabu kabisa. Unajua shida kubwa ya wale jamaa, wanapenda kudili na vitu ambavyo haviwahusu zaidi kuliko vinavyowahusu.
Kuhusu vinavyowahusu.
Matokeo yake sasa ndo kama hayo. Wanapewa sare za harusi wanaanza kulalamika.
Ila kwenye mnajua utapata mwaliko wa hii shughuli sasa, maana ishakuwa shughuli.
Shughuli tukipata mwaliko sawa. Kwani ukialikwa kwani lazima uende? Si unaweza ukaenda, unaweza usiende. Yote inawezekana.
Shinda kwenda kumsupport mnyama Hamisa Mobeto.
Mnyama mwenzetu tunajua sisi jinsi ya kumsupport, wala usijali.
Bwana Khalid, asante.
Haya bwana, poa sana.
Na mlikuwa ni wakati mzuri wa kuzungumza na Khalid maarufu kama Simba Halali kwenye ukurasa wake wa Instagram anapatikana hivyo kama Simba Halali. Nenda pale, hakikisha kama umemfollow ili uweze kupata zile dondoo ambazo anakuwa anaziweka pale. Lakini unachotaka kufanya vile vile ni kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video hapo, upande huu ambao mimi nanyoosha ni upande huu, utakutana na maandishi hapo yamewekwa, yameandikwa subscribe. Ukigusa hapo, maana hiyo utakuwa mwanafamilia rasmi kabisa wa M15 TV nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako, na hakikisha ya kwamba unawaalika ndugu jamaa na marafiki nao waje kwa ajili ya kuburudika, kupata taarifa hizi na dondoo kemkem zinazohusiana na mpira wa miguu. Hapa tunazungumzia michezo, lakini ni mpira wa miguu tunauchambua kinaga ubaga. Langu jina ni Jonas Jones JR, lakini nyuma ya kamera ni Fabi JR. Unaweza kumfollow hivyo Instagram. Naye ukimwona pale atakutana na mtu mnene kweli kweli mweusi, huyo ndio Fabiano huyu ambaye ndio admin wa nambari 15 muhimu zaidi kwenye maisha yako. Kila post unayoiona basi ni mikono salama kabisa ya Fabi JR, ni mnene kweli kweli. Namaliza hivyo, asante.